Je, ni kweli ketogenic diet inasaidia kupunguza uzito? Utakuwa na mimi Dr. Nature, ni daktari wa magonjwa ya binadamu na health lifestyle coach. Ninawasaidia watu kupunguza uzito na vitambi kwa namna ambayo ni endelevu, kwa maana ya permanent weight loss. Na katika somo hili nataka tuangazie diet maarufu inaitwa ketogenic diet au unaweza ukaita low carb diet. Ni namna au mfumo wa lishe ambao unatoa makatazo, unazuia watu wasitumie vyakula ambavyo vina wanga, vyakula vyenye wanga na vyakula vyenye sukari, na vinahamasisha watu kutumia zaidi mafuta kama sehemu ya kupata nishati. Kwa hiyo katika mfumo wa chakula cha ketogenic diet wanahamasisha mtu kupata calories nyingi za siku kutoka kwenye mafuta, alafu calories kidogo au calories kiasi kutoka kwenye protein, alafu na kidogo sana kutoka kwenye wanga. Kwa hiyo utakuta wana diet kama hii inafundisha kwamba usitumie matunda matamu kama maembe, ndizi, mapapai, usitumie nafaka, hata kama ni nafaka nzima zote hutaki kutumia. Mboga mboga ambazo zina asili ya wanga kama viazi, mihogo pia ni chakula ambacho hakiruhusiwi kwenye ketogenic diet. Na kinahamasisha sasa matumizi ya vyakula ambavyo vinakuwa na mafuta mengi kama nyama, mayai, maziwa, njugu kwa maana ya jamii ya karanga kama karanga zenyewe, almond, ufuta, makadamia, korosho na kadhalika. Na mboga mboga ambazo hazina wanga au zina wanga kidogo sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo kwa kifupi ketogenic diet ilivyo. Na inafanyika hivyo ili kuweza kuhamasisha mwili kuwa katika hali ya ketosis. Hali ya ketosis ni hali ambayo mwili unakuwa unachoma mafuta na mafuta yanapokuwa yanachomwa yanazalisha molecule tunaziita ketones, ambazo hizi ketones zinakuwa zinatumika kama nishati, kama chanzo cha nishati badala ya glucose. Na katika hali kama hiyo inasaidia mtu kuweza kujisikia hana hamu ya kula mara kwa mara, kwa sababu mchakato wote wa mafuta unapokuwa ukiendelea, mchakato wa kuchoma mafuta unapelekea kutuliza njaa. Lakini sio tu kwamba sababu ya mchakato wa kuchoma mafuta, ni kweli tafiti zinaonyesha kwamba ukitumia mwili wako ukiwa katika hali ya ketosis unasaidia kuweza kutuliza njaa zile za mara kwa mara. Kwa hiyo unakuwa unaweza kukaa muda mrefu bila kujisikia kula kula, ambao ni shida kubwa sana ambayo inawapata watu ambao wanapambana na uzito mkubwa pamoja na kitambi. Kwa hiyo unaweza ukapata matokeo mazuri kwenye ketosis, kwa maana ya kwenye ketogenic diet, namna hiyo ya kula, yani usipokula wanga, ukala nyama, ukala maziwa, ukala na nini, unaweza ukapata matokeo mazuri kwamba njaa zikapungua na unaweza pia ukapungua uzito na kitambi. Na kuna utafiti ambao ulihusisha, unaitwa meta-analysis ya tafiti 48. Kusema meta-analysis ni aina ya utafiti ambao unachunguza tafiti ambazo zimeshafanyika. Kwa hiyo tafiti ambazo zilifanyika 48 zikachunguzwa, ambazo zilikuwa zinahusisha diet za aina tofauti tofauti kuonesha diet gani ambayo inasaidia kuzuia njaa na kupunguza uzito. Katika hizo tafiti 48 zilionyesha kwamba aina zote za diet, either ni diet ambazo ni low carb kama hizo ketogenic, au ni diet ambazo ni za low fat kama za chakula hai na diet zingine. Zilionyesha kwamba diet zote mwisho wa siku katika kipindi cha utafiti wa mwaka mmoja zilionyesha kwamba zinaweza zikapunguza uzito kwa kiasi ambacho ni sawa. Yaani mtu ambaye amecut carb, amepunguza wanga au ameacha kabisa kula wanga kama kwenye ketogenic, au mtu ambaye amepunguza matumizi ya mafuta, mwisho wa siku baada ya mwaka kila mtu anakuwa amepungua uzito au amepungua kitambi katika namna ambayo ni sawa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Unapokuwa unafanya mfumo fulani wa diet, yaani ukishaita tu ni diet, kunakuwa na makatazo mbalimbali au kunakuwa na maelekezo ambayo yanaelekea kwenye upande fulani wa kiafya. Kwa mfano, unapokuwa kwenye upande wa low carb, low carb kwa maana ya kutokula wanga, upande huo unasisitiza kwamba usile, utajikuta kwamba umesisitizwa usile refined sugar, usile sukari sukari, mawanga wanga ambayo ni crappy. Kwa mfano ma junk junk ya machips manini ambayo kiukweli sio chakula kizuri. Lakini pia upande mwingine, upande wa vyakula ambavyo lishe ambazo zinakataza matumizi ya wanga, matumizi ya mafuta mengi, vile vile hayasapoti matumizi ya wanga ambao ni refined carbs kama hizo chips au sukari, soda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaona hakuna diet hata moja ambayo inafundishwa kiafya ambayo ina support matumizi ya hayo mawanga, masukari, yote inakataza katika pande zote mbili. Kwa hiyo utaona ukifuata direction yoyote bado utapata faida za kuepuka vyakula ambavyo sio vizuri kiafya. Lakini pia unapokuja upande wa watu ambao tunafundisha kuhusiana na chakula ambacho kinakuwa na mafuta kidogo, yani low fat diet. Aina hii ya lishe inapunguza matumizi ya vyakula kama nyama, mafuta mafuta mengi kutoka kwenye chakula, lakini bado wakati huo huo pia haisupport matumizi ya refined carbs, hizi wanga wanga ambazo zimechakatwa. Kwa hiyo maana yake unakuta imebaki pale pale, inapunguza hizo calories ambazo sio za muhimu, lakini pia inakuwa katika mazingira ya kuelekea katika upande mzuri wa kiafya. Kwa hiyo kwa kupunguza tu hivyo vitu ambavyo ni extra, vinakufanya unafika katika hali fulani ya kupiga hatua kwenda kwenye upande wa kiafya. Ndio maana unaweza ukaanza kupungua uzito na au kupungua kitambi. Lakini swala linakuja kwenye kupungua uzito na kitambi ni swala ambalo ni endelevu. Ni swala sio la wiki moja, wiki mbili au mwezi au mwaka mmoja. Ni swala ambalo unatakiwa liwe ni lifestyle yako, liwe ni kitu ambacho unaweza ukakifanya maisha yote, kiwe ni kitu ambacho kitakupatia matokeo ya kudumu, yani permanent weight loss. Kwa hiyo njia ambayo unaichagua, ziko njia nyingi sana na zipo diet nyingi sana, lakini kabla haujachagua hakikisha kwamba unafahamu njia hiyo itakuwa ni endelevu. Kwa sababu ukiangalia upande wa ketogenic diet, hizi vyakula vya hizi diet za low carb diet, zilipokuwa zikianzishwa, zilianzishwa kwa ajili ya kutibu magonjwa kama degedege, hivi kifafa. Kwa hiyo ilionekana kwamba watoto ambao walikuwa na kifafa walipokuwa wakiwa kwenye hii ketogenic diet iliwasaidia kuweza ku dampen effect overactivity ya brain. Kwa hiyo ikapunguza ile ubongo kucharuka charuka na ikawasaidia kupata matokeo mazuri kwenye matibabu ya kifafa. Kwa hiyo baadaye ikaja kubadilishwa na kufanyiwa utafiti zaidi na kuonekana kwamba inaweza ikafanywa na mtu yeyote. Lakini ukiangalia hata kwa hao wagonjwa ambao wanafanya kwa ajili ya kifafa, ni asili, wanafanya mwanzoni vizuri, mwisho wa siku, lakini baada ya miezi michache wanakuta kwa 50% hawawezi tena kufuatilia ile aina ya diet. Na hii nimeiona pia hata kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wanafunzi wa watu wanaofundisha ketogenic diet, baada ya kuifuata kwa muda fulani wamepata matokeo ya hapa na pale, lakini wanarudi tena kutafuta diet nyingine kwa sababu ile inawachosha, hawawezi kuifanya kwa muda mrefu kwa sababu ya madhara ya kiafya ambao wanayaona. Huenda ni kwa sababu labda hawafanyi vizuri, lakini pia hata kwa wale wanaofanya vizuri bado wanashindwa kucomply, wanashindwa kuifanya kwa muda mrefu kwa sababu ni gharama, kwa sababu yani iko namna fulani hivi ambayo watu wengi wanashindwa kuifanya vizuri ketogenic diet. Of course kuna namna rahisi zaidi ya kufuatilia kujua kama upo kwenye ketogenic diet. Hadi kuna zile ketone strips ambazo unaweza ukakojoa tu ukaangalia kama bado upo kwenye ketosis. Lakini tunapokuja kwenye upande wa chakula hai, ni chakula ambacho kwa sababu ni chakula default cha binadamu, chakula ambacho ni cha asili, Ya binadamu. Kwa hiyo hauhitaji kutumia nguvu kubwa sana, kwa sababu vyakula vingi vya chakula hai vinakuwa na density kubwa ya virutubisho na vinakuwa na uwezo mkubwa kwa kutumia namna nyingi ya kusaidia kuweza kupunguza njaa na kuchoma mafuta na kupunguzia kitambi au uzito mkubwa. Sasa bado pamoja na kwamba unaweza ukapata matokeo mazuri kutoka kwenye ketogenic diet, lakini bado usalama wake ni wa mashaka ambao nitakuelekeza katika podcast inayofuata.